Sasa katika mwaka huu tumepata bahati kwamba Benki ya Dunia imetoa mkopo kujaribu kuimarisha vyuo vikuu vya umma na hata baadhi ya binafsi. Baadhi ya vyuo binafsi vitafaidika pia kwenye mkopo huo, maana kuna scholarship za kusomesha walimu wao katika huo mkopo wa Benki ya Dunia. Lakini kwetu sisi jambo kubwa kabisa ni ile ya kujaribu kutathmini upya mitaala tunayotoa. Je, elimu tunayoitoa sasa inalenga mahitaji ya sasa hivi, au tunaendelea tu kufundisha yale mambo tu ya mazoea ya mazoea, kumbe watu wanahitimu huko wanakokwenda hawana faida yoyote kwao binafsi na kwa jamii. Kwa lengo la kufanya tathmini hii ni kupata taarifa halisi, uhalisia, tuwaone wale wahitimu kule walipoenda, watuambie mapungufu ya elimu tuliyowapa kama yapo, watuambie bwana, amkutufundisha hiki, amkutufundisha hiki. Lakini pia watueleze sehemu gani tunaweza kuboresha mitaala yetu ili wahitimu watakaohitimu wawe na weledi na waweze kufiti, waweze kuingia vizuri katika uchumi wa nchi yetu, katika kuboresha, kuinua uchumi wa nchi yetu. Lengo ya elimu ni kumsaidia mwananchi wa kawaida aweze kutumia rasilimali za nchi zilizopo vizuri na aweze kuchangia katika pato la taifa na pato lake binafsi. Haina maana yote kama utachangia ya taifa lakini wewe unabaki maskini. Hiyo ni lazima niliseme wazi. Kila mtu anapolenga, na mimi nawaambia wanafunzi kwamba mnufaika wa kwanza kwa elimu yako ni wewe mwenyewe na mke wako na watoto wako. Anayefuata ni taasisi, anayefuata ni taifa. Taifa ni watatu kuja kwenye kunufaika. Lakini wa pili ni taasisi, wa kwanza ni wewe na familia yako. Sasa katika kufanya tathmini hii tunatakiwa tupate taarifa za mitaala ambayo tumekuwa tunazitoa. Kwa hiyo yule tutamuuliza ulisoma kozi gani? Unaona ile kozi imekusaidia vipi? Unaona ina mapungufu yepi? Ili tusaidie tunapoanza kuchambua ile mitaala tuiboreshe. Na kama kuna mitaala tukayoiona kwamba haikuwa na manufaa yoyote, tuiondoe. Haina maana kutoa tu mavyeti tu, kutoa mavyeti tu, wakati waliopata yale mavyeti wakitoka nje mtaani wala hawana cha kufanya. Inakuwa haina maana. Kwa mitaala tunayoitoa, kozi tunazozitoa zilenge mahitaji halisi ya community, ya jumuiya yetu. Kitu kingine ambacho tunataka kukifanya ni kutaka kujua kwamba ni mambo gani mapya ambayo hayapo tuyaingize kwenye mitaala mipya. Unajua sasa hivi tunaenda katika uchumi, tuseme mapinduzi ya nne ya viwanda. Mapinduzi ya nne ya viwanda inaitwa ni fourth industrial revolution. Mapinduzi ya kwanza yalihusu kutumia mashine za kawaida. Tukagundua injini ya steam. Meli zikaanza kutumia injini ya steam badala ya kutegemea upepo. Yaani ilikuwa ni mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Mapinduzi ya pili yakaleta vitu vya umeme vingi zaidi, matumizi ya vifaa vya umeme, tukagundua televisheni, tukagundua vitu. Mapinduzi ya tatu tukagundua kompyuta na kwanza kutumia kompyuta na mifumo. Yaani ilikuwa ni mapinduzi ya tatu. Lakini mapinduzi ya nne yanaenda kulenga kutumia artificial intelligence, akili bandia, sijui namna gani, lakini ninatoa tu mfano wa artificial intelligence. Artificial intelligence ina maana kutumia mifumo ya program ambazo zinakuwa na akili kama binadamu. Si kama mnamfahamu yule robot anaitwa Sophia. Wewe nenda kwenye internet ukagoogle sema Sophia the robot, utamuona anaongea, anajibu maswali, unamuuliza swali ni robot anakujibu kama binadamu tu. Maana ni kwamba robot zinaenda kuchukua nafasi ya binadamu katika sehemu nyingine za kazi. Zile kazi ambazo zinajirudia rudia tu zenyewe zinajirudia, huhitaji tena kuweka mtu, unaweka mashine. Vile vitu ambavyo unaviona Kwa mfano kwenye mitandao hivi sasa kuna artificial intelligence application ambayo inaitwa Chat GPT. Ukiitumia ile, ukiuliza swali lolote inakujibu. Sasa hiyo ni artificial intelligence na inatuchallenge sisi kwenye taaluma. Kwa sababu kwenye taaluma iwapo wanafunzi unaweza kuwapa assignment wakaandika, alafu wanaenda kwenye kompyuta wanaiuliza, inawapa jibu, inawaandikia insha. Sasa ina maana gani tena kwa taini, kwa namna ya mitihani, kwa namna ya insha? Haina maana tena, ina maana tubadilishe hata mifumo ya kutaini wanafunzi. Lakini ndugu waandishi wa habari, mtusaidie kusambaza habari kwa wahitimu wa Chuo Kikuu Huria popote walipo. Popote walipo wale wahitimu Chuo Kikuu, watusaidie katika zoezi hili kutupatia taarifa. Ziko kwenye mitandao, ziko kwenye wavuti wa chuo, kuna taarifa hizi, lakini kwenye mitandao ya kijamii tumejaribu kusambaza ili waweze kujaza zile taarifa tunazohitaji zirudi kwetu, na sisi tufanye kile ambacho tumeahidi kukifanya, ambacho ni kuboresha mitaala yetu ilingane na wakati huu. Naamini kabisa kwamba kwa ushiriki wenu mtatusaidia kwenda mbali, watu wa redio, watu wa TV, watu wa magazeti, watu wa mitandao ya kijamii, wote mtusaidie kuwahamasisha wahitimu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania popote pale walipo. Naamini kwamba wapo kila mahali, wamesambaa, na kwa sababu chuo chetu si wanafunzi kwamba wanakuja kuhudhuria shuleni kila siku, hatuwafahamu kwa sura. Kwa hiyo sisi tunaomba kwa kutumia mitandao ya kijamii muweze kutuambia. Lakini tunataka pia na waajiri wetu, wale ambao mmeajiri wahitimu wa Chuo Kikuu Huria, mtuambie, je, zana tulizowapa, taaluma tulizowapa, je, inafaa au haina faida yoyote? Imebidi muwafundishe upya tena kazi. Kama kuna maeneo ambayo unafikiri sisi tunaweza kuboresha katika training, basi mtujazie, mtuambie kwamba wanafunzi wenu wanamisi hiki na hiki na hiki na hiki, ili tuingize kwenye mitaala na pengine wakitoka wengine wawe bora zaidi. Lakini pia kuna issue ya sera ya elimu. Sera ya elimu iliyoboreshwa ya mwaka 2014 ambayo imeboreshwa 2023 inataja mambo kadhaa ikiwemo kutaka kuongeza umahiri na ujuzi wa kazi za vitendo.